Hujambo na karibu sana katika TATZ Creative. E bana, katika msiba wa mke wa meneja wa msanii nguli barani Afrika nyota Diamond Platnumz, kumetokea hali ya sintofahamu baada ya kuingia kwa msanii kutoka Konde Gang Music Worldwide. Hapa namzungumzia Tembo Jeshi Harmonize, CEO wa Konde Music. Baada ya kuwasili katika msiba ule, alifika na akachukua taratibu zote zinazostahiki za kusalimia wote ambao amewakuta, kama ilivyokuwa desturi yetu kwamba mtu mmoja anapofika ama watu wawili wanapofika, wanapokuta kuna watu ambao wamekaa, basi ni sharti kwao kuanza kuwasalimia ili wale nao waweze kupokea salamu ile. Harmonize alifika na akafata taratibu ya kutoa mikono kusalimia, lakini baada ya kutoa kwake mikono, mkono wake ukaenda moja kwa moja kwa aliyekuwa meneja wake wa zamani Sallam SK Mendezi, lakini Sallam SK aliukaushia mkono wa Harmonize na kuufyatua kwamba hakutakaga mazoea, pita hivi dogo tusizoeane. Kitendo hiki kimeweza kuzua hali ya sintofahamu na maswali mengi katika vichwa vya mashabiki wa Bongo Flava nchini kwamba ni kwa nini Sallam SK ameamua kumminyia Harmonize, au Sallam SK hakuridhishwa na kuondoka kwa Harmonize WCB na kwenda kujitegemea, au Sallam SK anaona wivu na kuyachukia mafanikio ya Harmonize anayoyapata baada ya kutoka WCB kwenda kuunda crew yake, au Sallam SK hawezi kuvumilia kitu katika moyo wake mpaka akitoka katika social medias. Yani maswali ambayo wengi wanakuwa wanajiuliza baada ya tukio hilo kutokea kwa Harmonize kuminyiwa na aliyekuwa meneja wake wa zamani. Lakini mimi nikukumbushe tu kwamba tukumbuke kwamba Harmonize alishawahi kupostigi picha ya katuni katika Instagram yake na kuandika kwamba meneja wangu amefanana na meneja wangu wa zamani, alafu akaweka emoji za kucheka pale kwamba yule ni Sallam SK yule katuni. Kwa hiyo inaelekea kwamba kati ya Harmonize na Sallam SK hakuna mahusiano mazuri, na ndio maana labda alivyomsalimia pale akaamua kumkunjia kwamba anaona kama ananisanifu, amenitaka katuni alafu leo ananisalimia, amenisanifu. Na pia ikumbuke kitu kimoja kwamba what you go the rounds come the rounds. Kila kitu ambacho wewe unamfanyia mwenzako basi kitakukuta tu, piga uagaragaza. Tukumbuke kwamba Harmonize alishawahi kumkunjiaga Alikiba. Diamond Platnumz alifika akamsalimia Alikiba, Alikiba akatoa mkono, alafu Harmonize yeye alimpita Alikiba akaenda kumsalimia Chege, ikiwa anaambiwa na Irene Paul kwamba Harmonize msalimie, Harmonize msalimie. Irene Paul anafanya kulazimisha kabisa, Harmonize wewe, Harmonize msalimie Alikiba, lakini Harmonize alikunja, alafu akaenda kumsalimia Chege na wengine ambao wamehudhuria katika msiba ule. Sasa hii ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba kila kitu ambacho wewe unamfanyia mwenzio kitakuja kukukuta. Harmonize alimkunjia Alikiba msibani na leo naye Harmonize kakunjiwa msibani na Sallam SK. E bana, hii hapa ni TATZ Creative. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza kwa ajili ya kutani on notification na kupata kila news update ambazo tunazi update katika channel yetu hii ya TATZ Creative. Mimi naitwa Pro Vocalist Presenter, the best best vocalist generation. I go by the name Gio Silver the best, but don't forget that my name because she got one. Don't forget all the way. Also she call me International Swagger Baby.